Mtazamaji wa BLTV, kila ukienda kwenye klabu mbalimbali nchini Tanzania, yani navizungumzia vilabu vikubwa, ukiuliza sentabaki mzuri kabisa na anayeweza kuchezea mpira ni nani nchini Tanzania, watakwambia jina lake. Lakini ukianzia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, watakwambia jina lake. Pia ukienda katika klabu ya Young Africans, watakwambia yule yule jina lake. Lakini pia ukienda katika klabu ya Polisi Tanzania, watakwambia jina lake. Ukija kwa upande wa Geita Gold, naye watakwambia sentabaki mzuri na anayejua kuchezea mpira, watakutajia jina lake vizuri kabisa, na huyo si mwingine Kelvin Yondani. Yondani alizaliwa Oktoba 9 mwaka 1980 Tanzania. Ana urefu wa mita 1.74 na anacheza center back. Mwamba huyu alibahatika kucheza katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, ikiwemo mwaka 2006 alicheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ilipofika mwaka 2012 ndiyo ilikuwa tamati yake katika klabu ya Simba, na alidumu katika klabu hiyo ndani ya miaka 6 tu. Yondani, unajua mpaka unajua tena. Mnamo mwaka 2012 mpaka pale mwaka 2020, Kelvin Patrick Yondani alijiunga na Jangwani, yani naizungumzia Young Africans, na katika klabu hiyo alicheza takriban misimu 8. Yondani, ngoja tu nikupe maua yako. Lakini pia ilipofika mwaka 2020-21, mwamba huyu moja kwa moja akaenda kujiunga na Polisi Tanzania, na pale alidumu ndani ya mwaka mmoja tu, hatimaye kutimkia huko Geita Gold mwaka 2021, na mpaka sasa mchezaji huyo anahudumu katika klabu ya Geita Gold. Ngoja tu nikupe maua yako. Ukiacha kumtaja mwamba huyu fahali wa vita, nitashindwa kukuelewa. Mnamo mwaka 2008 mwamba huyu aliitwa katika timu ya Taifa Stars kwa mara ya kwanza na akaendelea kucheza mechi tofauti tofauti. Mpaka sasa amecheza mechi 97. Ngoja tu nikupe maua yako. Lakini pia mwamba huyu alibahatika kupata tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo aliyopata Oktoba mwaka 2023 akiwa na timu yake ya Geita Gold ya sasa hivi. Mtazamaji wa BLTV, na hiyo ni historia fupi sana inayomhusu Kelvin Patrick Yondani, mwamba kabisa kutokea Tanzania anayecheza center back. Watanzania wanajivunia, lakini pia wanageita wanajivunia kuwa na mchezaji huyo. Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razaki Mkuluma. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia za vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania.